Tumesikia upande wa Diamond Platnumz, tumekwisha sikia pia upande wa Lynn kuhusiana na skendo inayoendelea sasa hivi, lakini sasa ni zamu ya kusikiliza upande wa Tanasha anasemaje, kwa sababu yeye hii issue inamhusu moja kwa moja. Hapo anasema kwamba uaminifu wa Diamond Platnumz uko katika maswali, upo katika question mark, kwamba ni kweli ni faithful, ni kweli hamsaliti Tanasha na mambo kama hayo. Kwa hiyo upande wa Tanasha anaonekana yuko upande wa Diamond Platnumz, kwa maana ya kwamba amemthibitishia kwamba Lynn ni mwanamke tu ambaye alikuwa anajitongozesha kwa mujibu wa kile ambacho kimeonekana katika screenshots za chat za WhatsApp. Sasa Tanasha ameandika kwa kuweka Insta stories maneno haya, nitakusomea. Now here is the thing. I usually don't like giving people the attention they so badly long for. But when I'm provoked to this extent, whereby my name is being dragged down the mud, I'm left no choice. Kwamba mimi sio mtu ambaye napenda kuwapa kiki watu ambao wanaitafuta sana, lakini ninapochokozwa na jina langu linapoburuzwa katika matope, basi sina la kufanya, sina chaguo. So as you have all heard the rumors going around, most of you believe it's true. I don't blame you all, because rumors are created by haters, spread by fools and accepted by idiots. Kwamba mtakuwa mmekwisha sikia tetesi zinazoendelea, uvumi unaozunguka huko mtandaoni. Wengi wenu mnaamini, lakini si walaumu, kwa sababu uvumi hutengenezwa na watu wenye chuki, husambazwa na wajinga, na vile vile hukubaliwa na majua, watu ambao wasiojielewa. Unaona eh? Akaendelea, so we have decided that receipts are gonna be pulled out. I have all the proof and all the receipts with me. So since people out here want kiki so bad, we will give them what they want. Au vipi? Kwamba tuna ushahidi wote na nao, na sasa tunautoa na uthibitisho wote na risiti nazo, au sio? Kwa sababu watu huko wanataka sana kiki, tutawapa kile ambacho wanakihitaji. Just stay tuned cause it's about to get real. Kwamba sasa tulieni, kwa sababu mambo yanakwenda kuwa mambo. Nadhani hiki ni kipindi ambacho yeye na Diamond sasa walipoamua kwamba tunavujisha hizi conversation za kati ya Lynn pamoja na Diamond Platnumz. Akaendelea, and for all those telling me don't do this, don't go public, well, I guess what is too late for that now, isn't it? Because I'm already in the public, and when lies are being used with your name for attention and you decide to stay silent but remain provoked, then we are left no choice. Until this happens to you, only then you will know what it feels like and you will want to defend yourself and pull out proof. Ulitaka kiki, utaipata. Just be patient. Sasa hapa anazungumza tu kwamba wale mnaoniambia usifanye hivi, usiende, usiweke wazi, basi fahamu kwamba mshachelewa, kwa sababu tayari nishaanza kuyalipua, niko huko katika umma. Pale ambapo uongo unapotumiwa na kutumia jina langu kwa mtu ambaye anatafuta kiki, ukaamua kukaa kimya lakini ukaendelea kuchokozwa, basi unabaki bila chaguo mpaka pale itakapokutokea, ndipo utakapojua jambo hili linafanya ujisikie vipi, na ndipo ambapo utaanza kujilinda mwenyewe na kutoa ushahidi. Sasa akawa ametoa naye akaweka hizo screenshots, akaweka hii ambayo Diamond pia aliiweka, lakini yeye akaiandikia desperation, akaweka na screenshots zingine kadhaa hapa ambazo zile zile ambazo Diamond Platnumz ameshaziweka. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hiki ni kitu ambacho wamekiamua wao wenyewe, yeye na Diamond Platnumz, kuhakikisha kwamba wanamlipua Lynn ambaye ameonekana ni mtu anayetaka kuvunja uhusiano wao. So hii ni kitu ambacho naamini itaendelea kwa muda, lakini so far ni hapo kwamba Diamond kashasema, Irene amejibu na Tanasha upande wake ndio huo. Wewe una mtazamo gani? Hebu tupia comment yako na subscribe SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.